Diamond kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuandika huu ujumbe kwenye ukurasa wake wa Instagram, kwenye Insta story kule ukipita utakuta huu ujumbe. Jamaa analalamika kwamba kwa yale ambayo wananchi wanamtuhumu nayo, kwa lawama ambazo wananchi wanamtupia na kumuona kuwa ni mtu ambaye hafai na kumuona kuwa ni msanii ambaye asiyopaswa kusapotiwa, msanii ambaye hapaswi kabisa kupewa sapoti kwa namna yoyote ile, kwa sababu ya kuonekana yuko busy na maisha yake licha hiki kilichotokea nchini. Sasa Diamond ameweza kuandika huu ujumbe, anasema kuwa msanii wa Tanzania ni kazi sana. Jamaa ni kama analalamika kwamba bwana, mbona lawama zimekuwa nyingi sana kwangu? Ina maana kuwa msanii wa Tanzania ndo kazi kiasi hiki? Jamaa anasema kuwa msanii wa Tanzania ni kazi, ni kazi, ni kazi, ni kazi sana. Kuwa msanii wa Tanzania ni kazi sana. Hii inaonyesha kwamba jamaa ni anakerwa na maneno ambayo wananchi wanamtupia, anakerwa na kila ambacho wananchi wanamtuhumu nacho kwamba jamaa amekuwa busy na maisha yake licha hiki ambacho kimetokea nchini. So jamaa anasema kuwa msanii wa Tanzania ni kazi sana, kwa sababu watu ni kama wanamuandama sana, watu ni kama wanamsakama sana. Unaona bwana. Na maoni ya watu wamekuja na posti pia huo ujumbe kwenye peji za Udaku. Ukipita utakuta watu wame posti huo ujumbe, jamaa kulalamika kwamba yuko ni kama analalamika kwa wananchi kwamba kuwa msanii wa Tanzania ni kazi, watu wanamtuhumu, watu hawapendi kuona kila ambacho anakifanya na nini na vitu kama hivyo. Watu wengine wanaungana naye, mashabiki kindakindaki, lakini watu wengine wanamkosoa na kumuona kama jamaa ni anajisikia, jamaa anadharau, jamaa anajiona na vitu kama hivyo.